Namnam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawi TV, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma. Napenda kuchukua fursa kukaribisha katika hafla adhimu kabisa ya Madrasatul Qadiria inayopatikana hapa shule ya msingi Juhudi. Pembeni yangu hapa nipo na mzazi wa madrasa hii, atakwenda kujitambulisha kwa majina yake na wasifu wake katika hii madrasa. Nikuombe ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji pale ambapo anatutazama hivi sasa, tungependa kufahamu kwa majina yako na wasifu wako tafadhali.
Mimi naitwa Nasro Suleiman Ndambwe, ni miongoni mwa wazazi ambao mwanangu pia yupo katika Madrasatul Qadiria, anapata elimu ya Allah, alhamdulillah.
Mtoto wako amejiunga madrasa hii tangu mwaka gani au ana muda gani tangu ajiunge na madrasa hii?
Ni zaidi ya miaka miwili nyuma.
Zaidi ya miaka miwili.
Naam, naam.
Maendeleo ya mtoto wako unayaonaje katika hii madrasa?
Wallahi ni mazuri. Alhamdulillah, nashukuru sana. Kijana anaendelea vizuri. Ni tofauti na alivyokuwa nyuma, kwa sababu kabla alikuwa anasoma madrasa nyingine, lakini baadaye akabadilishwa madrasa akahamia hapa. Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana ambayo mimi nayaona kama mzazi.
Utofauti wa madrasa aliyokuwa akisoma mara ya kwanza na madrasa ya sasa hivi, utofauti wake upoje? Au madrasa ya kwanza ilikuwa na tofauti gani na madrasa sasa hivi na utofauti gani?
Hakukuwa na tofauti kubwa, ila nachosema ni kwamba maendeleo yameongezeka. Unajua kuna vitu madrasa hii vinafundishwa kwa uchache, lakini kuna vitu kwenye madrasa hii vinafundishwa kwa urefu. Lakini pia na muda ambao nachokiona ni kwamba ustadhi wa madrasa hii Qadiria ana muda mwingi wa kukaa na wanafunzi wake. Kwa hiyo tunamshukuru, amewapigisha hatua kubwa sana, na tunazidi kumuombea Allah ampe nguvu na weledi ili watoto wetu wafike mbali zaidi.
Nini wito wako kwa wazazi katika swala zima la watoto wao kuwapeleka madrasa kupata elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba karne zimebadilika. Karne zimebadilika sana. Sasa hivi watoto wanawindwa sana na taasisi mbalimbali hususa za kuwabadilisha watoto jinsia. Sasa watoto wasipomjua Mungu wao ni hatari. Kwa hiyo tusiwashughulishe tu na masuala ya shule tukasahau watoto kujua dini yao, kusoma dini yao. Itakuwa rahisi sana kushawishiwa na taasisi ambazo haziutakii wema Uislamu. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ambao pengine hawajapeleka watoto wao madrasa, basi wafanye hivyo, iwe hapa katika madrasa hii, iwe nyingine ambao watakuwa wanaangalia channel yenu. Na nashukuru pia.
Bwana, nakushukuru sana, asante sana. Shukrani.
Mungu awabariki.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ningependa kufahamu majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Almishi Rajabu Shemzigwa. Ni mkazi wa Mbagala Juhudi.
Na pia ni mzazi wa madrasa hii.
Madrasa hii.
Kijana wako au binti yako anaitwa nani?
Kijana wangu anaitwa Ikramu Yusufu Nyanza.
Ni muda gani tangu ajiunge na madrasa hii?
Ana mwaka wa 3 mpaka sasa.
Na maendeleo yake kwa ujumla katika upande wa usomaji na mambo mengine katika madrasa hii unayaonaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri, maendeleo yake yako vizuri sana.
Tukiangalia madrasa hii wamejaa watoto wengi sana wa kiume na wa kike, na ni aghalabu sana kwa zama za sasa hivi kuona madrasa imesheheni watoto wengi. Unahisi pengine wakazi ama wazazi wa kitongoji hiki jitihada zipi ambazo mzozifanya kuhakikisha kwamba mpaka watoto wengi wanakuwa wanaenda madrasa?
Ni kutokana na kwamba kwa sababu wakija hapa wanafundishwa vizuri, na ndio maana unakuta wazazi wengi wameleta watoto wao hapa, kwa sababu watoto walikuwa ni wachache, lakini wazazi wengi wamehamishia hapa watoto wao kwa sababu maendeleo ya chuo hiki ni mazuri.
Kipi ambacho kilichowasukuma ama kilichowalaghai mpaka kwa watoto kuwaleta katika madrasa hii?
Ni ufundishaji wa mwalimu. Mwalimu anafundisha vizuri, anawaelekeza watoto vizuri, maadili. Ndio.
Vipi nafasi ya mwalimu kwa upande wa wazazi, mnashirikiana naye vipi na ni mwalimu wa design gani na ana tabia zipi?
Mwalimu wetu kwa kweli tunashukuru Mungu ana tabia nzuri, tunashirikiana naye vizuri. Ndio.
Kwa upande wa mtoto wako ni shughuli ya ngapi anaifanya?
Ni shughuli ya pili.
Na katika shughuli zote ameweza pia kuparticipate mbele ya hadhara kama hivi.
Ndio.
Unajisikiaje kama mzazi kumwona mtoto wako anasimama mbele ya umma wa watu akionyesha kile ambacho alichofundishwa na mwalimu wake?
Najisikia furaha sana.
Wito wako kwa mama wenzako na kwa wazazi na majirani na wengineo katika swala zima la malezi ya dini ya Kiislamu kuwapeleka madrasa watoto wao, nini unawaambia wazazi wenzako?
Mimi nawaambia wazazi wenzangu waendelee kuwaleta watoto madrasa ili wapate maadili ya Kiislamu.
Nakushukuru sana, asante sana.
Aya, asante.
Shukrani.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، عذاب الدين، عذاب القبر. صلى الله على سيدنا مولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة. صدق الله العظيم.
Wa baad. Awali yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuwezesha kufika siku ya leo, sio kwa matarajio yetu isipokuwa kwa matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi na majirani kufika katika hadhara hii. Najua mmeacha shughuli zenu nyingi sana, kwa hiyo nimepewa fursa ndogo ya kuwakaribisha kwamba mjisikie mko huru, mko nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana, hadhara tumeianza. Lile ambalo mtakaloliona la mapungufu, basi chukulieni tu kwamba ni mojawapo ya mapungufu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu si mkamilifu. Na lile ambalo litakalokwenda sawa, basi muendelee kutuombea dua, na wakati ujao Mwenyezi Mungu atuwezeshe mambo yaendelee kuwa sawa sawa inshallah. Kwa hiyo karibuni sana inshallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kala Rasulullah sallallahu. Ismi, jina langu Abduraufu Othman Haya. Ataalamu, ninajifundisha katika madrasati Tanayati chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammad Makomola. Mada yangu hadith al-hadith. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taghdab, rawahu Tirmidhi. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, usikasirike. Hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahil hadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Albani Kasimu Bushiri. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madarasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sibabu muslim fusuqun wa qitalu. Bukhari wa Muslim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kumtukana Muislam ni uovu na kumua Muislam ni kafiri. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hadi ila sabili rashad wassalatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ibrahimu Ismaili Lingoti. Ataalam, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madarasa Qadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi walyakhudh biyaminihi walyuta biyaminihi. Rawahu al-Bukhari na Muslim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, atakapokula mmoja miongoni mwenu, basi ale kwa mkono wa kulia na apokee kwa mkono wa kulia na atoe kwa mkono wa kulia. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Hada, assalamu alaikum warahmatullahi barakatuh.
Alhamdulillahil hadi ila sabili, salatu wassalam ala khairi ibadi Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Shatfa Bilai Saleh Mtondo. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadis, hadis. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Rawahu Bukhari wa Muslim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, uwapendelee watu wakipate unachokipenda ukipate nafsini mwako. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Sabla Mjema Alhaji, ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ostadhi yale yo Muhammedi Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum karimun kaumin faakrimuhu, lawahu Ibn Majah. Akikujieni mtu mwema basi amfanyeni ukarimu. Lawa hadisi imepokelewa na Imamu Ibn Majah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi hadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Hafsa Hamisi Mbwela, ataalamu, ninajifundisha fi madarasati Alqadiria, katika madarasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ostadhi Aliyu Muhammedi Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, laisa alghina an kasrati laradi walakinna alghina ghina nafsi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sio utajiri wa kuwa na mali nyingi na mipango mingi, isipokuwa utajiri ni kutosheka na nafsi. Hadithi imepokelewa na Imamu al-Bukhari wa Muslim.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil hadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ani Alhaji Mjema, ataalamu, ninajifundisha fi madarasati Alqadiria, katika madarasa Qadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammedi Makomola. Madati, mada yangu alhadis, hadis. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na kero ya ulimi wake na mikono yake. Hadithi imepokelewa na Imamu Al-Bukhari wa Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil hadi ila sabilir rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ruqayya Saidi Manzi, ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Aliyu Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhayau min aliman, alhayau la yakti illa bikhairi. Rawahu Muslim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kuwa na haya inatokana na imani na aya na iji, isipokuwa kwa jambo la kheri. Hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahil hadi.
sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Fathia Juma Libiga. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyo tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, peleka rehema na amani ziwe juu yake, pepo ipo chini ya nyayo za wazazi. Hadithi imepokelewa na Imam Ahmad. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Zuleikha Aliamini Shunda. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akbarul kabair aishraku billah wa qatlun nafsi wa uququl walidaini wa qawlu zur. Rawahu Ibn Majah. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, madhambi makubwa zaidi kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuiua nafsi isiyokuwa na hatia na kuwaasi wazazi wawili na kusema maneno ya uongo. Hadithi imepokelewa na Imamu Ibn Majah. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil hadi ila sabilir rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Rajab Hassan Chikolo. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Saatahaddath an sifati almadhmuma albukhlu Sifati almadhmuma wakadhalika iktirafu alkabair min az-zina wa shurbi almuskir wa sarqa wa kulla ma tawaada Allahu alayhi walbadhaatu wa ihtiqaru ni'mata Allahi alayhi wa kharmul murua. Leo nitazungumzia kuhusiana na sifa mbaya, sifa ambazo haipaswi kuwa nazo Muislamu: kuwa na ubaili na uoga na ulafi na ujinga na kutukana ni miongoni mwa katika sifa mbaya, na vile vile kufanya madhambi makubwa kama uzinifu na kunywa vinavyolewesha na wizi na kila lililoahidiwa na Mwenyezi Mungu adhabu, na vile vile kusengenya, kufitinisha na maneno machafu na kudharau neema za Mwenyezi Mungu na kuvunja utu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Hamisi Isa Mbonde. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasatil Qadiria, katika madrasa al-Qadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta ayate, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madate, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-sabru inda sidmatul ula, rawahu al-Bukhari. Amesema Mungu rehma na amani ziwe juu yake, subra ifanyike ni pale linapotokea jambo au tatizo. Hadithi imepokelewa na Imam Bukhari. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahil hadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Rujaina Sudi Mtulia. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Aliyu Muhammad Makomola. Madati, mada yangu sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba ahadukum akhahu falyuallimuhu annahu yuhibbuhu, rawahu al-Hakim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, akimpenda mmoja miongoni mwenu basi amjulishe kuwa yeye anampenda kwa ajili ya Allah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Hakim. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Rujaina Masud ametukumbusha kunako maneno ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam, kuwa utakapompenda mtu basi vizuri umjulishe ili atambue kwamba unampenda.
Muhammad. Muhammad.
Kwa hivyo tujitahidi sana kuweza kuyafuatilia haya ili tupate faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayefuata sasa ni Abdullah, falyatafadhal. Hajasoma, naomba tupeane taarifa kidogo kutokana na muda sala tayari ushawasili. Wale ambao hawajajaliwa kudumu na udhu kwa sasa hivi, basi wazunguke nyuma ya nini kwa ajili ya kuchukua udhu. Badala ya hapo tuweze kuendelea na ibada ya sala na ratiba zingine ziweze kuendelea. Kwa yule ambaye hana udhu, basi maji kwa ajili ya udhu yapo hapo nyuma, atoke na achukue udhu. Badala ya hapo tutasali hapa hapa, na baada ya sala tutaendelea na kazi zetu zingine inshallah. Tutatoa dakika 5 kwa ajili ya kuchukua udhu. Wakati huo Abdullahi anaendelea kuweza kutoa faida miongoni mwa faida ambazo amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningeomba utulivu wa kina mama, naomba utulivu wa kina mama ili tuweze kusikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba utulivu ili kila mmoja aweze kupata faida na kuyasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili apate kujifunza na ajue yapi makusudio ambayo tumehimizwa au tumefundishwa ili kila mmoja aweze kufanya kazi.
Tahadharisheni na kuzani zana potofu. Hakika ya huko kuzani ni mazungumzo ya uongo zaidi. Hadithi imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Hadha, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tanad amma ba'd. Ismi, jina langu Muhammad Shani Khalifa. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Al-Qadiriya, katika madrasa Al-Qadiriya iliyopo Mbagala Juhudu, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Aliyu Muhammad Makumola. Maddati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tuadhibu bi'adhabillah. Rawahu Abu Daud. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, msiwaadhibu watu adhabu za Mwenyezi Mungu. Hadithi imepokelewa na Imamu Abu Daud. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabilir rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibadi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumit tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Mundiki Rashid Hashim. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Al-Qadiria, katika madrasa Al-Qadiria iliyopo Mbagala Juhudu, Imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Mustafa Madaraka Nizeni. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiriya, katika madrasa Alqadiriya iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al-iman, mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akazuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mtu huyo atakuwa ameshikamana na imani. Rawahu Abu Daud, hadithi imepokelewa na Imamu Abu Daud. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Shuea Mwalami Matimbwa. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiriya, katika madrasat Alqadiriya iliyopo Mbagala Juhudi, madda tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Aliyu Muhammad Makumola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man adhnaba wa huwa yadhhak dakhala an-nar wa huwa yabki. Rawahu Abu Naim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, mwenye kufanya madhambi hali ya kuwa anacheka ataingia motoni hali ya kuwa analia. Hadithi imepokelewa na Imamu Abu Naim. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, Wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Wahda Shaibu Mkwenda. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina iman ahsanuhum khuluqan wa altafahum liahlihi. Rawahu Tirmidhi. Waumini waliokamilika kiimani ni wale wenye tabia nzuri na wale wenye huruma zaidi kwake zao. Hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Shabani Angaisho Chande. Ataalam, ninajifundisha fi madrasati Alqadariya, katika madrasa Alqadariya, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustazi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu al-hadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ijtanibul kibra fa innal abda la yazalu yatakabbaru hatta yaqula Allah ta'ala lilmalaikati abdi hadha fil jabrin. Rawahu Ibn Adi. Sema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, epusheni na kibri, hakika ya mja atoacha kuendelea na kibri mpaka Mwenyezi Mungu mtukufu atasema kuwaambia malaika wake, mwandikeni mja wangu huyu katika watu jeuri kiburi. Hadithi imepokelewa na Imamu Ibn Adi. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Rahma Athmani Shemhubwe. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ikram Yusuf Nyanza. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna. Rawahu al-Bazzar. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, mwanamke mwenye kuswali swala tano na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na akahifadhi tuku yake na akamtii mume wake ataingia peponi. Hadithi imepokelewa na Imamul Bazzar. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ashraf Muhammad Kiongoe. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomora. Madati, mada yangu alhadis, hadis. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man la yastahi ala nas la yastahi min Allah. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, mtu ambaye haoni haya kwa watu ataona haya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hadithi imepokelewa na Imam Tabarani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Ozil Abdalla Kunja. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiriya iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi wa Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah Sallallahu alayhi wasallam, ighsilu thiyabakum wa khudhu min sha'rikum wastaku watazayanu watanazzafu. Rawahu Asakir. Ziosheni nguo zenu na punguzeni nywele zenu na pigeni mswaki na jipambeni na kuweni wasafi. Hadithi imepokelewa na Imamu Asakir. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kueleza suala zima la usafi, Muislamu anatakiwa wasafi kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayefuata sasa ni Shadi Ayub.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Hijja Shaibu Mkwenda, ataalamu, ninajifundisha fi madrasati al-Qadiriya, katika madrasati al-Qadiriya iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ta'arrafu Allah fi ar-rakha'i ya'rifuka fi shidda, wa'lam anna ma akhtaka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, wa'lam anna an-nasru ma'a as-sabru wa anna al-farju ma'a al-karbu wa anna ma'al usri yusra. Rawahu Muslim. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu katika raha, atakukumbuka katika shida. Natambua hakika lile ambalo lililokukosa alikuwa lenye kukupata, na lenye kukupata alikuwa lenye kukukosa. Natambua hakika raha pamoja na ugumu, na hakika faraja pamoja na uzito, na hakika penye uzito kuna wepesi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu
Wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Shadhil Ayubu Mnango, ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiriya, katika madrasa Alqadiriya iliyopo Mbagala Johode, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min muslimi yaghrisu gharsa au yazra zar'an fayakulu minhu ta'ir au Insan au bahima illa kana lahu bihi sadaqa. Rawahu Bukhari. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, Muislamu ambaye aliyepanda mmea au analima shamba, basi wakawa wanakula ndege katika shamba hilo au mtu au mnyama, isipokuwa anaandikiwa thawabu. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Muslim Ismaili Lingoti. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiriya, katika madrasa Alqadiriya, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittaq al-maharimu takun a'bada an-nas wa arda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas wa ahsan ila jarika takun mu'mina wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsika takun muslima wala takthuru dhahka fa inna kathrata dhahki tumitu alqalba. Rawahu al-Imamu Ahmad. Ya amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, yaogope mambo yaliyoharamishwa, hakika utakuwa katika watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu zaidi, na ridhika na yale aliyokugawia Mwenyezi Mungu, hakika utakuwa tajiri zaidi kuliko watu wengine, na umfanyie wema jirani yako, hakika utakuwa muumini wa kweli, na uwapendelee watu kile unachokipenda nafsini mwako, hakika utakuwa Muislamu uliokamilika, na wala usizidishe kicheko, hakika ya kucheka sana kunaua moyo. Hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad. Hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo muhimu kila mmoja aweze kuzingatia yale ambayo yanafundishwa kwetu na ayafanyie kazi ili apate faida. Baada ya Muslim Ismail anayepata sasa ni Samir Ali, falyatafadhal mashkur. Samir Ali falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Samir Ali Makomola. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiriya, katika madrasa Alqadiriya iliyopo Mbagala Juhudi, tahriayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Madati, mada yangu Alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa akthiru min tilawati alquran fi buyutikum fa innal bayta alladhi la yuqra'u fihi alquran yuqillu khairuhu wa yakthur sharruhu wa yuliqu ala ahlihi. Rawahu Abdaraqutni. Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani juu yake, zidisheni kwa wingi kusoma Qur'ani majumbani mwenu, hakika ambayo haisomi Qur'ani ndani yake kheri inapungua na shari inaongezeka, na atapata kero watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo. Hadithi hii imepokelewa na Daraqutni. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila sabilir rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ila yaumit tanadi. Amma ba'd. Ismi, jina langu Abdurrazak Ramadhan Matunza. Ataalam, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Ali Muhammad Makomola wa Ustadhi Ali Muhammad Makomola. Satahaddath an arkanul Islam. Arkanul Islam khamsa. Al-awwal shahadatun an la ilaha illa Allah. Athani ni kusimamisha swala. Athalithu ni kutoa zaka. Arabi saumu Ramadhan. Alkhamis hijjul baiti lilmustati'. Leo nitazungumzia nguzo tano za Uislamu. Nguzo ya kwanza ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenye jina la Allah. Nguzo ya pili ni kusimamisha swala. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Nguzo ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nguzo ya tano ni kwenda kuhiji katika nyumba tukufu kwa mwenye uwezo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalam ala khairil ibad sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wasallam
wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ismi, jina langu Yasini Khatibu Kirona. Ataalamu, ninajifundisha fi madrasati Alqadiria, katika madrasa Alqadiria iliyopo Mbagala Juhudi, tahta riayati, chini ya usimamizi Ustadhi Aliyo Muhammedi Makomola. Madati, mada yangu Hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, malun man amila biamali qaumu Luti, rawahu Bukhari. Amelaaniwa mtu ambaye mwenye kufanya matendo ya watu wa Luti. Hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watammimhu bil khairi ya fattahu ya alimu wa bika nasta'inu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazazi tuliofika eneo hili, walezi, tunatambua uwepo wenu na tunaheshimu kufika kwenu, kwa sababu shughuli bila ya wazazi itakuwa imeingia doa. Watoto zetu katika yale ambayo kwamba walikuwa wanayaeleza mengi na yote ni mazuri na yatakayokuja nayo ni mazuri. Hivyo basi, kwa nafasi niliyopewa ya dakika 2 ili tumkaribishe mwalimu wetu, shekhe wetu Shekhe Haruna bin Khof rahmatullahi alaihi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu shekhe wetu huyu. Mimi nitaelezea husnul khuluq ijapo kwa uchache. Nini tabia njema? Nini maana ya tabia njema? Tabia njema maana yake ni kitu ambacho chenye kukubalika katika jamii. Hii ndiyo tabia njema. Maana yake kinyume cha tabia njema kitakuwa ni mmong'onyoko wa maadili. Sasa maadili ni tabia njema na tabia njema ndiyo maadili. Kwa hiyo katika aina za maadili zipo takribani 10. Mimi nitaelezea 3 kwa dakika zangu 2. Aina ya mwanzo ya maadili, wanazuoni wanaeleza, wanasema al-akhlaqu ash-shakhsiyati, maadili ya kibinafsi. Ni yapi maadili ya kibinafsi? Maadili ya kibinafsi maana yake kuwa muadilifu. Kuwa muadilifu. Maana ya pili ya maadili ya kibinafsi kuwa mkweli, asidq. Na maana ya tatu ya maadili ya kibinafsi kuwa na subra, kama sisi tuliofika hapa takribani saa 3 mpaka muda huu bado tupo hapa, maana yake tumeingia katika aina ya maadili ya kibinafsi. Ili uweze kuwa katika aina hii ya mwanzo, ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vinginevyo ni hivi tu, nimetumwa mimi ili kuja kukamilisha tabia njema, maadili yaliyo mazuri. Kwa maana Mtume alikuwa ni walimu katika kufundisha nini maana ya maadili. Hii ndiyo aina ya kwanza ya maadili, al-akhlaqu shakhsiyya. Aina ya pili ya maadili, al-akhlaqu al-ijtimaiyati, maadili ya kijamii. Maadili ya kijamii ni yapi? Ni kushirikiana. Kwa maana Ustadh Ali angeamua tu awe yeye ndiye msimamizi wa shughuli hii, awe yeye ndo amechukua nafasi ya ndugu yangu pale Bwana Kabuma, yeye akawa mpiga picha, akawa yeye ndo anatangaza MC, shughuli isingekuwa shughuli. Haya ndiyo maadili ya kijamii, na angeamua tu asingepeleka barua msikitini pale kwa viongozi, angesimamia yeye vitu vyote, angekaa peke yake, kwa sababu amejua maadili ni nini. Akaingia katika aina ya pili hii ya maadili, al-akhlaqu ijtimaiyati, na ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, muumini wa kweli ni yule ambaye anazoeleka na anakubali jamii kumzoea. Huyu ndiye mwanajamii. Ukisoma vitabu vya history, sallallahu alayhi wasallam siku moja katika kupanga safu masahaba zake akamgusa sahaba kwa kutumia fimbo, akamgusa katika tumbo lake. Baada ya kumgusa sahaba yule alimwambia sallallahu alayhi wasallam, Mtume, umeniumiza na mimi natamani nifanye kama ulivyonifanyia. Sallallahu alayhi wasallam, yeye alichokifanya alifungua sehemu ya tumbo kuwa wazi ili sahaba na yeye ampige na ile fimbo kama alivyofanya. Lakini kwa sababu Mtume alikuwa mwanajamii, yule sahaba alichokiona yeye agusanishe ngozi yake na ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo jamii inavyotakiwa kuwa. Ndio maana Mtume akasema almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, la khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu. Muumini wa kweli ni yule ambaye anazoeleka kwenye jamii na yeye jamii inamzoea. Hana kheri mtu ambaye hataki kuzoeleka na hataki jamii kumzoea. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuingie tuwe miongoni mwa wanajamii. Mwisho kabisa katika aina za maadili, al-akhlaqu al-usriyati, maadili ya kifamilia. Wote sisi hapa tumekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad, kisha tukaja kumkia ndugu yetu kaka yetu Ustadh Ali. Sasa maadili haya ya mwisho, familia, tuwatunze watoto zetu kutokana na hali za michafuko ambazo kwamba kuna watu wameamua kutaka kuzifanya. Kila mzazi ana jukumu la kumshika mtoto wake na kumfundisha. Na ndio maana wazee wa zamani wakimuona mtu ana tabia njema huwa wanasema mtoto huyu alifunzwa. Sisi watu wa leo, uporadhi urudi nyumbani kwa kuchelewa, lengo ili tu ukamfumanie mkeo. Yani lengo lako ni hilo tu, unachelewa nyumbani makusudi ili ukamfumanie mkeo, au mwanamke anachelewa nyumbani makusudi ili akamfumanie mumewe. Bado kwenye malezi. Ili yawe malezi na maadili ya familia, baba ana jukumu la kuendesha familia yake na mama ana jukumu la kuendesha familia yake. Si kazi kutoa lawama, ostadhi afundishi. Wewe mwenyewe nyumbani una tabia ya kufundisha? Maana sasa hivi akina mama wana walimu mpaka kufuru, walimu wengine hujui walimu wa nini. Anakwambia anaenda kwa mwalimu. Mwalimu gani huyo? Mwalimu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwalimu mwingine. Sasa wazazi, upande wa akina mama na upande wa akina baba, tusianze kuwatupia lawama wale ambao kwamba tunawaachia watoto zetu. Baba una jukumu la kumsimamia mama na mama una jukumu la kumsimamia baba. Ukitengeneza jamii nzuri utapata maadili yaliyo mazuri. Haya ndiyo ambayo niliyokusudia tuweze kuambizana na kukumbushana. Kwa hiyo wazazi, tujitahidi tumshike mwalimu wetu na sisi wenyewe tuwe na umoja wa kuweza kusaidia madrasa hii, kumwezesha mwalimu huyu ili jamii imtambue na sisi wenyewe tutambue. Basi tunatakiwa tuishike familia moja ambayo watu wa tauhidi wanasema, kwa kumalizia maneno yangu, bil akhlaqi yubnal umamu wa bil fasadi yuhdamu. Kwa kupitia bau isti'ana iliyoanza hapa, bil akhlaqi, kwa kupitia tabia njema, yubnal umamu au yubnal umama wa bil fasadi tuhdamu. Kwa kupitia tabia nzuri, malezi yaliyo mazuri, tutaweza kutengeneza jamii iliyo nzuri. Lakini kwa kuharibu tabia nzuri, mwisho wa siku tutaangamiza kizazi chetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukubalie mambo yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu. Tuombe Mwenyezi Mungu awasamehe mashehe zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kuifata haki, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe tuwe miongoni wenye kuikimbia batil. Baada ya haya niliyoyasema, nimkaribishe mwalimu wetu, shekhe wetu. Sisi tuliokuwa hapa, huyu mwalimu wetu, ndugu yangu pale anayepiga picha kafundishwa na huyu, MC kafundishwa na huyu, Sheikh Ali kafundishwa na huyu, na mimi mwenyewe nimefundishwa na huyu. Kwa hiyo ni mwalimu wetu, ni shekhe wetu. Kwa wakati huu tumsikilize lolote atakalolisema, yeye ndiye mkubwa wetu. Nikuombe Sheikh Haruna Hofu, falyatafadhal, uje ueleze lolote katika ilmu, na sisi hatuna uwezo wa kukupangia.
Almahmudullah subhanahu wa ta'ala walmusalla ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidi man salla wa sama wa tahajjada wa qama wa ahya al-layla wan nasu niyam tarakana fil mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa muda umekwenda sana, nitajaribu kufupisha. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukurani kwa mwalimu aliyeandaa hafla hii na kuandaa wanafunzi vizuri. Nilikuwa najaribu kuandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa nazisoma na tafsiri ziko sahihi kabisa. Lakini pia napenda kutoa shukurani kwa wazazi kwa kuitikia wito wa kuja kuwasikiliza watoto wao wakisoma mafundisho ya dini vizuri. Mwenyezi Mungu awalipe wote na waendelee kushikamana na mwalimu wa watoto wao. Lakini la tatu pia nawashukuru wote waliofika, waliohudhuria katika hafla hii, wameifanya kuwa hafla yenye kupendeza. Mimi nitazungumza dakika chache kwa kuwa Sheikh Abubakri amezungumzia al-akhlaq, tabia. Mimi nitazungumzia elimu katika dakika hizi chache. Elimu imegawanyika katika sehemu mbili. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu amesema al-ilmu ilmani, maanake anakusudia elimu ziko aina mbili. Ilmu al-fiqhi lidiyani, elimu ya dini, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini, ndio hii ambayo anaisimamia Sheikh Ali. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aweze kuifanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Lakini pia akamalizia Imamu Shafi anasema baada al-fiqhu lil-adyan, alafu akasema na kuna elimu ambayo kwa ajili ya dunia. Lakini alitaja elimu moja, alisema ilmu tibbi lil adyan. Kaitaja elimu moja tiba, lakini amekusudia elimu zote ambazo zinaendesha dunia. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaelezea kwa ufupi, na kusudia kusema wazazi kama tunavyojali kuwaleta watoto kuja kupata elimu ya dini, pia Tujali kuwafundisha elimu ya dunia au kama inavyoitwa elimu ya dunia. Zamani Uislamu ulikuwa hukugawa elimu hii. Elimu zote walikuwa wanapata kwenye madrasa. Maanake tunakusudia elimu ya dini na elimu ya science. Na unaweza kupata ushahidi huo, wanasayansi wakubwa waliofanya uvumbuzi katika dunia ni Waislamu. Naweza kutaja moja tu. Unaiona hii hesabu tunayoitumia leo, wavumbuzi wake ni Waislamu. Hii hesabu tunayoitumia hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema litaalamu adada sinina wal hisab. Waislamu walilijua hilo wakafanya uvumbuzi wa hesabu hii. Ukisikia hesabu ya wazungu ni zile hesabu za Kirumi, lakini hesabu inayotumika sasa uvumbuzi wake ni Waislamu. Hiyo ni science. Kwa hiyo tunatakiwa kama tunavyojali kuwapeleka watoto mashuleni kupata elimu ya science, vile vile tujali kuwafundisha elimu ya dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama ikiwa hatukuwafundisha elimu ya dini. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema ikra, hii anakuambia amrul wujubi. Kuna amrul wujubi, kuna amrul nadbi, kuna amrul irshadi, kuna amri kama 11. Lakini sasa hii ni amrul wujubi. Mwenyezi Mungu amesema ikra, soma. Ya kwanza elimu ya dini. Tayeb. Tulipochukua uhuru katika nchi yetu mwaka 1962, tulitangaza kuwa Tanzania tuna maadui watatu. Kwa bahati mbaya maadui hawa hatukuwapanga vizuri. Tukisoma vitabu vingi vya Tanzania, adui wa kwanza anahesabika kuwa ni umaskini, lakini sio sahihi. Lakini mpangilio wa kilojiki, kiakili, adui ya kwanza ni aljahlu, ujinga. Yaani ujinga ndio adui ya kwanza. Ujinga unazalisha umaskini, umaskini unazalisha maradhi. Kwa hiyo ilitakiwa kwanza tupambane na ujinga, pia tupambane na ufukara, basi maradhi yatakuwa mbali. Mimi nitatoa mfano tu. Leo hii Tanzania ukienda kwenye hospitali au katika zahanati unakuta wagonjwa wamejaa, kwa sababu wa Tanzania hatuna elimu na tumekuwa maskini, ndio tumekuwa wagonjwa wengi. Lakini mimi nimebahatika kuishi baadhi ya nchi, kwa mfano Misri, Saudia, niliwahi kwenda hospitali, huoni foleni zilizojaa kama Tanzania. Ina maana watu wameelimika, wameondosha ufukara na maradhi yameondoka. Kwa hiyo maradhi yanakuwa machache kwa sababu ya kuwa na elimu na kujiweza katika maisha. Unapoishi kwa kubahatisha, yani kula kwako shida, hujui chakula aina gani kinajenga mwili wako, ndio husababisha maradhi. Yote hayo yanatokana na kutofuatilia kwa undani. Tuliwatangaza maadui watatu, lakini mpaka sasa bado tumefeli kwa asilimia kubwa Tanzania. Athaluthul waba, aljahlu, walfaqru almudqi, wadda'u walmarad. Taib, sasa mimi nataka nielezee upande mmoja tu kwa ufupi. Juha, kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Juha. Huku kwetu kwa uchache wa elimu yetu tumemjua kwamba Juha mchekeshaji, na wakati mwingine tumemwita Juha ni baba la wajinga, lakini sio kweli. Kwa wasomi, Juha ni msomi aliyefundisha jamii iliyobobea katika ujinga. Kuna mtu mmoja alinipa changamoto siku moja, akaniambia, wewe unasema kwamba Juha ni mwalimu, inakuwaje Juha kuna siku alipoteza shilingi yake ya dhahabu ndani alafu akawa anaitafuta nje? Alinipa changamoto hiyo. Tusikilize vizuri kwamba mwalimu hapa alifanyaje. Alipoteza shilingi ya dhahabu ndani usiku, na kwa bahati mbaya kile kibanda kinagiza, yeye akawa anatafuta nje. Akanambia, vipi huyu unatuambia huyu mtu kwamba atakuwa mwalimu wa jamii? Sasa na kwamba Juha alikuwa anafundisha kwamba unaweza ukawa katika utajiri kama Tanzania. Tanzania ni nchi tajiri kwa mali asili zake. Tanzania imejaliwa rasilimali nyingi sana, lakini wananchi wake mafukara sana kuliko nchi nyingi, kwa sababu tumo ndani ya giza. Kwa hiyo Juha alikuwa anafundisha kwamba mimi shilingi yangu ya dhahabu nimeipoteza ndani, lakini sasa giza nitaitafutaje? Naitafuta nje kwa sababu kuna mwangaza. Kwa hiyo kwanza, kabla hatujapata ufumbuzi, yani ufumbuzi unatokana na mwanga, na mwanga ni elimu. Kwa hiyo nilikuwa nakusudia kwamba tuwafundishe kwanza, tuwaelimishe vijana wetu.
Tusikimbilie kutafuta mali tu, lakini kwanza elimu. Elimu inakuja kuondosha umaskini na umaskini unakuja kuondosha maradhi. Haya ni mambo ambayo yanategemeana. Sasa labda nimalizie sehemu ya mwisho tu kuhusu mwalimu. Tunamchaguaje mwalimu? Juha ametufundisha walimu wako aina nne. Kuna mwalimu ana elimu na anajua kuwa ana elimu, anasema huyu ni mwenye hekima, kamsomeni. Mimi naamini Sheikh Ali katika hao. Tumeona matunda hapa, hadithi za Mtume zinasomwa vizuri kabisa. Nilikuwa nasikiza tafsiri, yani imekwenda vizuri kabisa, tafsiri imekwenda vizuri. Siku nilikuwa napenda Sheikh Ali swala kama hili tusikize na aya za Qur'ani mwaka mwingine inshallah. Lakini kwenye upande wa tafsiri wa hadithi ni nzuri kabisa, zimenyooka. Lakini Juha pia akasema kuna mtu anajua lakini hajui kuwa anajua. Huyu ni mtu aliyeghafilika, anatakiwa kuzinduliwa. Wapo hao. Kwa hiyo wapo wana elimu kama Sheikh Ali lakini hawana athari yote katika nchi yetu. Lakini Sheikh Ali kashaacha athari na anaweza kwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa vijana alioandaa. Lakini wewe umeandaa nini? Kwa hiyo wewe unaambiwa ni ghafil, umeghafilika, unatakiwa uzinduliwe. Lakini akasema kuna mtu yeye ni mjinga na hajui kwa yeye ni mjinga. Anasema huyu ni mpumbavu, jiepushe naye. Yaani yeye ni mjinga na hajui kwa yeye ni mjinga. Na hao wamejaa Tanzania. Hajui na hajui kuwa anajua. Na hataki kushiriki kwa kusoma katika njia yote. Misikitini wamejaa wasomi, au tunasema kuna vituo vya elimu.